Kutoka asilimia 12 hadi asilimia 15 baada ya mahakama kuondoa vikwazo vilivyokuwa vimewekwa kwenye mswada tata wa fedha wa mwaka 2023. Baada ya kuondolewa kwa vikwazo hivyo, bajeti ya mwaka 2023-2024 imeanza kutumika rasmi, na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Brian Amwai, bajeti hiyo itawalazimu Wakenya kugharamika zaidi kusongesha gurudumu la maisha.
Wakenya wanatarajiwa kugharamika zaidi baada ya mahakama kupitisha kuwa sheria ya fedha itekelezwe ili kuwezesha serikali kukusanya kodi zaidi. Makampuni na biashara kadhaa nchini zimefanya mabadiliko ili kuambatana na sheria hiyo mpya. Kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imetangaza kuwa marekebisho ya bei ya M-Pesa yanaakisi ongezeko la viwango vya ushuru wa bidhaa kwenye ada zinazotozwa kwenye huduma ya kutuma na kupokea pesa kwa njia ya simu, ambavyo sasa vimepanda kutoka asilimia 12 hadi asilimia 15. Kwa upande mwingine, kupunguzwa kwa viwango vya simu na data ni onyesho la kupungua kwa kiwango cha ushuru wa bidhaa kwenye huduma ya mawasiliano kutoka asilimia 20 hadi asilimia 15. Bei mpya za M-Pesa sasa ni kwa kutoa pesa kati ya shilingi 500 na shilingi 2500 imepanda kutoka shilingi 28 hadi 29. Kwa pesa kati ya shilingi 2501 hadi 3500 imepanda kutoka shilingi 50 hadi 52. Kutoa kati ya shilingi 3501 na shilingi 5000 sasa zitagharimu shilingi 69 kutoka shilingi 67. Kutoa kuanzia shilingi 50,000 hadi 150,000 sasa itagharimu shilingi 309 kutoka shilingi 300, hii ikiwa ni ongezeko la shilingi 9. Ongezeko hili pia linaathiri gharama ya kutuma pesa. Sheria ya fedha ilianza kutumika baada ya mahakama ya rufaa kuondoa amri ya kihafidhina ya mahakama kuu ambapo hapo awali ilikuwa imezuia utekelezwaji wake. Rufaa ya serikali dhidi ya agizo hilo ilitokana na hoja kwamba shughuli za serikali zilikwamishwa sana iwapo agizo hili litaendelea kuwepo. Majaji wa mahakama ya rufaa walikubaliana na hoja ya serikali wakibainisha madhara yanayoweza kukabilika ya kiuchumi ikiwa agizo hilo halingeondolewa. Kwa sababu hiyo, waliamua kuunga mkono kuondolewa kwa amri hiyo na hivyo kuruhusu sheria ya fedha kuanza kutumika. Utekelezaji wa sheria ya fedha umeanzisha msururu wa mabadiliko katika hali ya kifedha ya Kenya, huku marekebisho ya bei ya Safaricom yakiwa mojawapo ya mabadiliko yanayotarajiwa kufanyika. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Yapi maoni yako kuhusiana na habari hizo kufikia wakati huu?